Salamu mtazamaji, leo nakukutanisha na Sylvia, msichana ambaye ameamua kuweka vyeti vyake kando na kutumia maarifa ya ziada ili kujiajiri. Mimi ni Hadija Halifa nikiwa hapa jiji la kibiashara Dar es Salaam. Karibu.
Mambo. Hadija, karibu.
Vipi?
Safi, karibu Benz Nails. Karibu sana.
Asante. Pazuri.
Asante, karibu kae.
Asante. Msukumo ulikuwa wapi ulipoamua kujiajiri mwenyewe kwa kupaka rangi watu licha ya kuwa umemaliza elimu ya juu?
Kwanza kabisa niliamua kutumia fursa ambazo zimetuzunguka kwa sababu nilipokuwa chuoni plan ilikuwa ni kuajiliwa, lakini baada ya kuja mtaani nikaona changamoto kwenye ajira zimekuwa ngumu, lakini sikukata tamaa, nikasema kuna plan B ambayo nikaona fursa inanizunguka. Fursa ni nyingi, nikaamua kutafuta fursa moja niitumie. Kwa hiyo nikaamua kujiajiri kwenye urembo wa kucha. Nilishawahi kufikiria kuajiri vijana wengine na niko kwenye mchakato wa kutafuta vijana wengine. Kidogo imekuwa changamoto, si kama biashara nyingine kwa sababu biashara ya kucha au urembo wa kucha nataka kijana ambaye ni mzoefu, ana ujuzi.
Mwanzo ilikuwaje ulipoamua kuingia katika kujiajiri pasipo kumtegemea mtu?
Mwanzoni kwanza kwa kuna hofu kidogo kwa sababu ilikuwa ni kwa mara yangu ya kwanza na nilikuwa sijajua kwamba biashara yangu itapokelewaje. Hususan ni biashara ambayo inategemea kundi moja la, tunategemea sana wateja wa kundi moja, wanawake, mabinti. Lakini nilipojikita kuingia kujiamini naweza nikafanya vizuri na mpaka leo naendelea vizuri.
Kijana, fursa nyingine si za kusubiri nyumbani, kinachotakiwa wewe kutoka na uzitafute. Tumeona biashara hizi hapo awali zimekuwa zikifanywa sana na wanaume, lakini sasa pia nyinyi wasichana mmeingia kundini. Ugumu uko wapi?
Ugumu ulikuwepo mwanzoni kutokana na itikadi zetu au watu walikuwa wamejiwekea kwamba kazi hii inafanywa na wanawake na wanaume. Kwa hiyo mtu alikuwa anakuja haamini, anakuwa na mashaka, utaweza kweli? Kwa mwanamke kulikuwa kuna ile hofu ambayo wateja wengi walikuwa nayo. Lakini tu ukiwa unajiamini mtu mwenyewe anapata imani kutokea wewe mwenyewe, kupitia wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuonesha kujiamini lakini pia kufanya kazi nzuri.
Nazungumza na wasichana, wanajisikiaje kuhudumiwa na msichana mwenzao?
Najisikia vizuri kwa sababu nakuwa huru kumwelezea pale ambapo nakuwa labda sijapakwa rangi vizuri au nahitaji kupakwa aina gani nipendeze vizuri. Kwa hiyo najisikia vizuri, Sylvia anakuwa anafanya kitu kwa ustadi.
Tumeona hapo awali kazi hii imekuwa ikifanywa sana na wanaume, lakini sasa wasichana nao wameingia kundini. Utofauti wa ustadi katika utendaji uko wapi?
Kwa upande wangu naona ni katika upande wa asilia na katika kusomea hiki kitu cha upakaji wa rangi. Kwa hiyo hii inapelekea utofauti kwa sababu kwa upande wa mwanamke urembo asili yetu ni urembo, na urembo kitu ambacho kinajumuishwa katika urembo ni upakaji wa rangi. Kwa hiyo naamini mwanamke akiwa anafanya kitu cha uasilia wake, hata akisomea kitu ile inakuwa perfect.
Kwanza natumia mitandao ya kijamii kujitangaza na kupata wateja. Kwa hiyo nina peji katika mtandao wa Instagram na ambao nimeiunganisha pamoja na Facebook. Kwa hiyo nikiposti kazi zangu naweza kuwafikia wateja kwenye Instagram na pia wateja wa kwenye Facebook.
Naona amejitahidi na pia amejiongeza, na inaweza kaleta mabadiliko chanya kwa wanawake wengine kwa kuwaonyesha kwamba sio baada, unaweza kuta labda yeye amesoma lakini ajira sasa hivi ni tabu, ila yeye mwenyewe ameona ajiajiri mwenyewe.
Natamani kufika mbali kwa maana kwamba natamani kukuza biashara yangu kwa sababu kuna uwezekano wa kuweza kuingiza rangi ikiwa ina brand yako, yani mwenyewe umeibrand kwa jina lako mwenyewe na kuuza kama bidhaa nyingine, kwa sababu binafsi nanunua rangi ambazo zimekuwa branded na watu wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni matarajio yangu, natamani sana nikuwe hatua ya kuweza kuwa na brand yangu ya rangi na vifaa vyote vya kucha, kuwasambazia wapaka rangi wadogo wadogo. Wito wangu kwa vijana, kwanza ningeweza kuwashauri vijana wote walioajiliwa na ambao hawajaajiliwa kwamba kuajiliwa sio mwisho wa maisha, isipokuwa vijana tutumie fursa ambazo zinatuzunguka. Kuna fursa nyingi sana zimetuzunguka na zipo wazi zinasubiri watekelezaji. Kwa hiyo tusio watu kukaa chini na kulalamika hichi hakiko sawa, kulalamikia serikali, wazazi, chuo, elimu tulizonazo na kadhalika. Isipokuwa tuamke, tushike fursa zile ambazo zinatuzunguka na tuweze kuzitumia.
Msichana, inuka hapo ulipo. Fursa haikufuati, bali wewe uifuate pale iliko na utumie kile kilicho ndani yako na maarifa ya ziada kuikamilisha kesho yako. Mimi ni Hadija Halifa. Msichana, dunia bado inakuhitaji na huu si wakati wa kulala. Kwa heri.